Sawa, mimi naitwa Kasamalu.mc pale Instagram, unaweza kunifollow. Niko na Lola Mziwanda. By the way, ndo mshindi lakini pia mwakilishi wetu ambaye alituwakilisha vizuri nchini Nigeria. Lola, say long time mzee. Hongera bwana.
Asante sana.
How do you feel kwa the winner ambaye katika mashindano ulikuwa unashiriki ya Miss Africa Tourism? Africa ina watu wengi, ina mamisi wengi na kila nchi ina vitu vyao vingi sana. Unajisikiaje?
I feel good, usema ukweli. Yeah. Sana good and shocked. Yeah.
Pengine watu wanatamani kujua connection ilianzia wapi mpaka kupata nafasi ya kwenda kutuwakilisha kule nchini Nigeria.
Niliwahi kuwa Miss Tourism Zanzibar 2020. Kwa hiyo walitafuta watu ambao wameshakuwa mamisi kipindi hicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa kati ya hao watu ambao walikuwa wametafutwa, tulikuwa watu nahisi kama 10 na then tukafanyiwa interview. Alikuwa anatakiwa ni mtu mmoja kwa ajili ya kwenda kuwakilisha. Baadaye nikawa nimeshaipotezea, nikajua atakuwa alichaguliwa mtu mwingine au nini, nikawa nimeipotezea. Ila ilikuja ikatokea kakaangu alipigiwa simu na BASATA kwamba wametumiwa email, kwa hiyo natakiwa nifanye mawasiliano nao kwa haraka. Na hisi walinitafuta kitu kama hicho, hawakunipata kwenye simu. Kwa kakaangu akanipigia simu akaniambia inabidi uwasiliane na BASATA. Nilivyowasiliana na BASATA, BASATA ndo akaniambia umechaguliwa kwenda kushiriki mashindano ya Miss Tourism, Miss Golden Africa na ni Nigeria, kwamba naenda kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo yeah, na nilikuwa happy. Ndio, na wamenisaidia pia BASATA kwenye kunielekeza vitu ambavyo nilikuwa natakiwa kufanya, sijui kujaza fomu hii, kupeleka huku, kupeleka kule. Yeah, ndio hivyo ilivyokuwa.
Tiketi, nauli, makazi, kila kitu ilikuwa ni juu ya uandaaji wa mashindano ambao wewe ulienda kushiriki kwa Nigeria.
Wao walikuwa wanatoa accommodation na local transport za kule, lakini kutoka hapa kwenda kule wa Afrika. Na changamoto zingine kuna shock ambayo yani unakuta watu wana behave tofauti. Nimekutana na watu wa mataifa mbalimbali ndani tunavyoishi, watu wengine walikuwa wako tofauti, lakini hizo zote zilikuwa naweza kusema kwangu mimi ndo zime natumia changamoto kama nguvu yangu ya kunifikisha mbele. Yeah.
Walikuwa wana consider nini kwenye kumchagua mshindi wao?
Yeah, siwezi nikasema wazi ni nini kwa sababu ni majaji walikuwa wako mbele na wanaangalia kuanzia tumefika, then wakaangalia siku ambayo tumepita na mavazi ya design mbalimbali, wameangalia, then wao wamekuja na wanajua vigezo vyao wenyewe kwamba ni kitu gani walikuwa wanakitaka.
Huu ni mshindi.
No.
Tunashukuru Mungu. Bwana big zamu yangu kidogo.
Haina shida.
Tunashukuru Mungu kwa ushindi ambao waliopata, na hii ni kujivunia kwa Watanzania. Inawezekana sio urembo tu ambao waliokuwa nao ndo ameshinda, lakini pia kama alivyosema kuna vigezo ambavyo vinahitajika, pia akili na the way alivyoiongelea nchi yake. Kuna vitu gani ambavyo Tanzania tunavyo tunashindwa kuvipresent kwenye nchi zetu zingine. Tunapenda sana kuvipamplishi vitu vya watu vya nchi zingine, lakini vya kwetu tunavishinda, ila yeye kaweza.
Yeah, tena hapo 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 Muki, kuna kitu kimoja ambacho kiukweli kilinishangaza. Mziki kule tumepelekwa kwenye sehemu mbalimbali ambazo walikuwa wana nani mziki. Wa Nigeria wanapiga sana nyimbo zao. Tangia nimeingia Nigeria tumepelekwa club tofauti tofauti kutembea, sijasikia nyimbo ya Kiswahili hata moja ikipigwa. Nakumbuka ni siku ambayo ni event yetu, nimesikia nyimbo moja ambayo ni Patoranking na Diamond, na nahisi ile nyimbo ni ya Patoranking. Yeah, hiyo ndo nyimbo ambayo nimeisikia ya Kiswahili na nimeingia klabu nyingi Lagos, nimepelekwa. Wanapiga sana nyimbo zao. Na hisi ndo maana hadi sisi huku tunapenda nyimbo zao kwa sababu wanakipenda cha kwao, wanapiga. Yeah. Kwa hiyo.
Hicho ndio nilichokuwa nakijazia na mimi ndio kinaniumiza, na nashukuru Mungu kwa kajitahidi kutangaza asili ya nchi yetu, na ndio maana amepata ushindi hivyo. Kwa hiyo tusapoti vya kwetu, ametuwakilisha vizuri Lola, thanks for this.
You're welcome.
Full tank unalakongea.
Sawa sawa. Mimi la kuongea tu ni napenda kuwapa nani, yani kuwapa morali mkubwa kama hawa watoto wa kike. Watoto wa kike wanatakiwa wajitahidi. Yaani watoto wa kike mnatakiwa kwamba usijione wewe ni mzuri tu nyumbani, uzuri wako usiishie mtaani. Kwa hiyo unatakiwa ujitume, ujichanganye, upate ma connection kama haya ili nawe usupport nchi yako, utangaze nchi yako. Sio kila siku unaishia tu ma makeup, mara naenda club, mara nakwenda wapi. Lakini kikubwa zaidi kwamba unamuona misi wetu hapa hana makeup, hana nini, na kikubwa zaidi.
Make kitu chochote kile, umeelewa? So mimi nipende niseme kwamba impact inabidi tuongeze impact kubwa sana, yani tusapotiane sisi kwa sisi, wenyewe kwa wenyewe, sio, unanielewa? Asusu tena kwenye industry ya muziki inabidi sana tusapotiane sisi kwa sisi, masuala ya kupiga muziki ya wenzetu nchi za nje, alafu sisi nyimbo zetu hazipigwi nchi za nje, that is no good, unaelewa? Thanks, I can say like that.